Gani na karibu mtazamaji wa 2GendaHonlitv katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayoendelea nje na ndani ya Tanzania. Na daraja la jipya la Tanzanite zamani Selander ambalo ujenzi wake umefikia asilimia 71.3 linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Na ujenzi wa daraja hilo linalopita katika bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam utagharimu takriban shilingi bilioni 243 hadi kukamilika kwake. Kwa hiyo mwishoni mwa 2021 daraja hili la Tanzanite ndipo ambapo litakamilika, na daraja hilo ambalo limepita juu ya bahari ya Hindi linatarajiwa kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo huu ndio jinsi ambavyo linavyoonekana daraja hilo lililopita katikati mwa bahari ya Hindi. Kwa hiyo wale ambao wanaochelewa au wanaotumia barabara hiyo wakati wa kuelekea makazini, majumbani na sehemu yoyote ile ya jiji ya Dar es Salaam katika kufanya biashara zao, shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hadha ya usafiri ambapo itakapokamilika daraja hili, kwa hiyo itapunguza ile hadha ya foleni barabarani. Kwa hiyo ni tunu kubwa ambayo aliweza kuiacha hayati ya Rais John Pombe Magufuli katika kipindi cha hamu yake ambacho yeye ameweza kuitumikia Tanzania na kuweza kuiacha kwa misingi mbalimbali ambayo kwa kuiweza kuikamilisha daraja hili. Kwa hiyo hii ni legacy ambayo aliyoacha hayati John Pombe Magufuli ambaye alimwachia rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Na usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GendaHonlitv kwa habari na matukio mbali mbali.